Tupo na Roma D, mkali kabisa wa R&B, atakuwepo kwenye Love Sentence. Mambo ni mazuri kweli kweli msimu huu wa Valentine mwaka 2023. Roma D, mambo yako mzima na raha zako eh?
Mambo burudani kabisa, yaani kabisa. Yeah,
Na kuona kweli uzima umetaradad.
Anavyo smile eh?
ni kweli.
Ehe.
Yeah.
Roma D, karibu sana, karibu sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio.
Asante. Ndio.
Na Mamamia bwana, kama unavyosikia mama.
Mia.
Mm.
Ehe. Unajua tunasema hivi, kuna viclip fulani wanavionaga tena, mtu anaweka sasa, he, mwenzangu niache kula vizuri, niache kujinoma, eti kisa mwenzangu kujenga, kwani 10,000 ndo tuseme tena kumaliza nyumba.
Haiwezi.
Mm.
Unajua tuna ile tabia tena sasa, sisi wakina mama tukiamua kuwa wachungu tutakuwa wachungu kweli kweli, tukiamua kuzibana pesa zetu, hey, tunazibana kweli kweli.
Mm.
Embu mimi natamani kusikia kitu kutoka kwako, umwambie yule mwanamke ambaye anatafuta kuna umuhimu gani wa yeye kutenga muda wa kujipa raha, muda wa kumwagilia moyo wake ili upate kuchanua, awe na nguvu ya kuendelea kutafuta hizo pesa ambazo anazitafuta, kwa sababu kuna mwingine yeye ni anatafuta tu mwaka mzima na ukikutana naye mpaka mashavu yamemshuka.
Yeah. Mm. Ni kweli hata gari inafanyiwa service unajua.
Sio, unanielewa eh?
Mm.
Embu tuwasaidie hawa wanawake ambao kwamba yani kwamba sawa unatafuta pesa, lakini kuna namna ambayo unatakiwa utenge muda wa kuachia mwili wako nao upate kupumua.
Mm. Unajua, kwa mimi, kwa experience yangu nafikiri sio tu hata wanawake, yani kwa ujumla naweza kusema, lakini naweza leo nika ongelea upande wa wanawake.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutengeneza akili ni kuwa na mapumziko au kufurahisha roho yako wanasema, au kufurahisha akili yako. Yeah. So unaangalia unafanya kazi kwa muda gani, alafu katika huo muda umepata muda gani wa kupumzika. Kupumzika sio kwenda kulala. Hata unapoenda kumuona rafiki yako sehemu mnakaa tu ukatumia hata shilingi 10,000, ambayo ile 10,000 inaweza kukufanya wewe ukutane na mtu tofauti kabisa, akakupa mawazo tofauti kabisa.
Kilo ya mchele 3,000 unajua?
Kilo ya mchele 3,000, lakini watu hawajui kuna sehemu nyingi za bure za sehemu pembezoni mwa bahari
Kula pia tunakula kila siku Yusta.
Naam.
unaweza kukaa. Umeona? Kwa sababu bahari pia ni dawa, unajua. Ule upepo tu unavyokupiga basi yale mawimbi yanaondoka na
Ndio.
Na
matatizo.
Wow.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwa kila mwanamke kufahamu kwamba anatakiwa kujiangalia yeye mwenyewe kwanza, kujipenda yeye mwenyewe kwanza. Kujipenda wala sio kuvaa tu vizuri au kunukia, japo ni very important, lakini kujipenda ile kuangalia akili yako sasa hivi ikoje. Na ukitaka kuona mifano mingi unakuta wanawake wengi wanakuwa na kisirani, hasira hasira. Yani mtu anakupigia tu simu anakuambia baba, mimi sitaki nikuone.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Sasa vitu kama hivyo vipo, na kwa wanawake wengi wanavyo hivyo vitu. Mtu kanuna tu siku nzima, yani kajinunisha tu
Sawa sawa. Kajinunisha tu. Wewe mwenzetu vipi, jino linauma.
jino linauma, au kaamka asubuhi unafahamu
Achana mimi. Aongei na mtu.
amenuna.
zile nyumba za kupanga unakuta kuna vyumba vingi, yani mtu kaamka asubuhi yani anamwaga mwaga tu maji, yani mabeseni anapiga, vyombo vinarukaruka, jamani kelele za nini?
Naam. Mabeseni apiga piga tafran time. Ndio.
Uelewi. Kakaa sehemu moja siku zote, yani anatoka nje anauza zake vitumbua, akimaliza tu kuuza vitumbua karudi kwenye uwanja wake pale ndani.
Nani amerudi?
Baadaye ataenda markiti kununua chenga za mchele.
Ehe, ndio maana hata kama wewe una nyumba nyumbani, sawa, una wapangaji, basi at least tafuta hata kitu cha kufanya kidogo, yani uweze kutoka ufanye holiday nini, ukirudi unaonekana mama alitoka karudi.
Sawa sawa.
Sasa umekaa asubuhi mpaka jioni, yani unamsubiri mpangaji wako amerudi, baba ujambo, mbona jana hujanisalimia?
Sawa sawa.
Anakufukuza nje.
Tatizo hilo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yani mtu anakufukuza tu kwa sababu hujamsalimia.
Umenikumbusha kisa kimoja bwana.
Yeah.
Kuna nyumba moja nilipanga na huyo mwenye nyumba naye alikuwa hapo hapo. He! Sasa siku hiyo tena mimi niko naugua. Sasa ile watu kuja kuniona niona mwenzangu, he, asimfananishe mmoja na dalali.
Mm.
Yule mama hajawahi kuja kuniuliza hali nilipokuwa naumwa.
Oho.
Na siku kapiga hodi nikasema makubwa leo nitapona. Huyu mwenye nyumba leo anakuja kunisalimia humu ndani leo nitapona, mimi napona mwenzenu. Habari za leo. Mama vipi, nimeona kama dalali kaingia unataka kuhama. Sio, unanielewa?
Kweli nakwambia, unadhani utani? Kweli sio uongo. Kwa hiyo hicho anachokisema Ramadi ni ukweli, kwa sababu tu mtu yupo tu pale.
Eh.
Jua limechomoza yuko pale pale. Mpaka linazama yuko pale pale. We ataacha kuangalia akajua si dalali kabisa, kwa sababu pengine sio labda aliona kiatu chake labda kimeisha upande mmoja, maana madalali nao wana mionekano yao fulani.
Yeah. Sasa hivi kuna madalali wanapendeza sana.
Ndio, mashallah, si haba.
Wakishua yani wako vizuri sana.
Mm. Yeah. Kwa hiyo yani mapumziko ni kitu cha msingi sana, yani kufanya unakuwa active, naweza kusema.
Ndio.
Na unaweza kuona watu wengine wanaweza kusema hayo mambo ya kizungu hayo, lakini wazungu
Sipendi mimi hilo neno.
walishafanya nani walishafanya utafiti kipindi cha nyuma cha kutosha yani.
Ndio.
Kwa hiyo wanafahamu kabisa, ndio maana unakuta wazungu kitu cha kwanza ambacho cha msingi wanasafiri kwenda kila sehemu, kutembea, kukutana na watu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Lakini kwa hapa Tanzania sisi
Na tuna utamaduni huo.
hatuna utamaduni huo, lakini tuna vitu vingi sana vya kuweza kuviangalia, kutengeneza akili. So watu wale wanalipa hela nyingi kuja hapa kuviona hivyo vitu, sisi tunavyo.
Hatuvithamini, yani hatuna hata mpango.
Na ukienda huko Maserengeti sijui wapi, unajua unalipishwa pesa kama Mtanzania.
Kai
Ni pesa ndogo tu, wala sio hela nyingi. Kwa hiyo watu sasa hapo ni wao sasa wajinani, wajitengeneze, wajitafute.
Ili wajipate.
Wajipate. Sababu usipojipata yani da una
Ai, inakuwa ni shida
itakusumbua.
mm,
kabisa. Maana nyie mimi nikwambie tu, yani mimi naomba niongezee neno hapo.
mm, mm,
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yaani saa nyingine hata hii tunakumbuka jana alizungumza mtaalamu mambo ya afya ya akili, sijui
Yeah.
mm,
msongo wa mawazo, hilo swala la wanawake kununa nuna.
yeah,
Mimi nakwambia hiyo kweli inatokea. Mimi mwenyewe kuna kipindi fulani nikopo napenda kujifungia fungia. Shunga najikuta tu nimeamka mwenzangu nimenuna.
mm,
Moodless.
Sijisikii hata kuongea na mtu, yani mtu akinisalimia yani wewe vipi?
So vipi?
Hii umetumwa?
mm.
Salamu tu hiyo.
Kumbe mwenzangu yani mazingira yashakuchosha, shughuli unazofanya zishakuchosha, hutoki mama, uendi ukaenda kubadilisha akili yako kidogo ukaipumzisha.
Ni kweli.
Wanawake saa nyingine nyewe na wanawake tunaongoza kwa kununa.
Na yeah, na mi naamini sawa, mwili wa binadamu una kila taarifa, umenielewa?
Tuna visirani. Ndio.
Yaani wewe mwili wako unaweza, akili au nini, inaweza ikakwambia kabisa, unasikia kabisa bwana, wewe umechoka, hebu
Ndio. Ndio.
Unahitaji mapumziko.
unahitaji mapumziko. Sasa wewe unasema kitu gani bwana wewe una njaa najua, lakini usile sasa hivi kwa sababu unanenepa sasa hivi, tumbo linakuwa kubwa, si unaelewa?
Bwana Ndio.
Lakini wewe kitu gani
We.
Una ignore yani.
sasa? Ndo hapo sasa ukipiga picha unajigeuzia upande huu, umeelewa?
Mbona wengine una hitilafu hutaki
Mara ujibane pumzi,
Mara ujibane pumzi
tuone.
tumbo liingie ndani. Mtihani mzito.
na ukiangalia wanawake wengi sana, yani ukikaa nao hivi, yani hapo wapo uncomfortable kwa sababu
Uncomfortable.
Ndio.
wamejibana.
Ni kweli.
Kwa mimi naweza kuwashauri jamani, fanyeni mazoezi au wasije wakaniua wanawake
Jamani, tutarudi hapa wanawake.
Hawawezi, wewe tupe tu kweli. Tupo.
Mupo. Jamani wanawake msijibane, mtajazimia huko.
Msijibane.
Na pia wasibadilishe channel, wasibadilishe radio.
Hawatoki wewe, hawatoki. We.
Sikiza Mamamia mpaka mwisho.
Habari ndio hiyo. Tunarudi hapa baada ya matangazo. Tunataka kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Na hapa tutaangalia upande wa mahusiano.
Mm.
Tunataka utupe experience kidogo. Unajua kwa mfano kuna kipindi wakati niko Arusha, kuna vijana wengi kule, kuna namna fulani pia wanajiweka, lakini huko kujiweka kwao malengo yao ni kupata wanawake wa kizungu.
Mm.
Wakiamini kwamba wakipata wanawake wa kizungu maisha yatakuwa yametoboa. Maana ukienda kule bwana mambo yanakuwa ni mepesi, tofauti kumpata na mwanamke wa Kitanzania. Leo ukadate na Asha.
Mm.
Asha mara akwambia sijui kodi imeisha. Mabebe bebe wa kizungu hawana hizo habari. Wewe sijui baby naomba hela kusuka. Mabebe bebe wa kizungu hawana hizo habari.
Kila mwezi ana birthday.
Wewe baby sijui niunge bando. Yaani nasikia huko mabara hayo ya wenzetu, yani hivyo vitu hakuna. Hebu tuambie kidogo.
Mm.
Yaani kwamba mtu kijana ambaye pia ana ndoto za kuwa na mahusiano na mtu wa taifa lingine, tena hasa mabara ya Ulaya.
Mm.
Tofauti iko wapi? Kudate na watu wa huku nyumbani pamoja na huko.
Unajua kudate na mimi naweza kusema ni kila kitu kipo sawa kwenye mahusiano, kwa sababu Wale sio, yani sio nani, sio malaika.
Ni binadamu tu kama sisi.
Ni binadamu, wana visirani, wanalia, wana njaa pia, wanakula
We wana visirani?
Tuna visirani.
kama sisi tunavyokula.
Wananuna kabisa?
Wananuna pia kama kununa.
Basi mimi ndo nilihisi hiyo kisirani ni moja ya sababu iliyofanya labda utuache sisi kutudate sisi weusi wenzako ukaenda kuchukua mtu ambaye ni mzungu.
Kwa kila kitu. Hapana, yani unajua watu wanashindwa tu kuelewa. Wanawake wa Kitanzania ni wanawake naweza kusema yani ni wanawake wenye kitu special sana kama mfahamu. Kwa sababu cha kwanza mnamjali mwanaume katika kiwango ambacho naweza kusema cha hali ya juu sana.
Hey. Yaani hapo kwenye kumjali naomba kwanza nikushikilie.
Sawa. Ehe. Sasa bado sijamaliza.
Yaani wanaume wanavyolalamika.
Najua unashikilia. Sijamaliza.
Yaani wanavyotulalamikia, wanavyotufokea sisi.
So aha, sasa mimi nitakwambia asilimia kubwa sana ya wanawake wa Kitanzania, mi nafikiri yani nyie ndo ambao mnajishusha wenyewe. Mimi naiangalia kwa nje ya uwanja kwamba wanawake wa Kitanzania mna thamani kubwa sana na mnampa thamani sana mwanaume.
Kabisa bwana.
Yaani mmempa thamani kiasi kwamba mpaka nyie wenyewe mmejitoa, yani
Tunajisahau
Unajisahau.
mmejisahau. Kwa mfano kwenye asilimia mmempa labda asilimia 95.
kabisa.
Yaani wewe unaweza kwenda hata kwa nani, kwa shoga yako, mwanaume unamwaga mwanaume, bwana naenda kumuona mamangu mdogo au naenda kumuona rafiki yangu, yani mwanaume anakwambia usiende.
Swadakta. Ndio. Na unabaki.
Na huendi.
Unabaki, basi sawa, mimi nitakaa. Unawapigia shughuli, jamani baba fulani au mume wangu amesema nisiende.
Mme wawe. Mwenzangu hata sitaweza kuja.
Nisije.
Sasa hiyo ni nyie wenyewe mmejiwekea hiyo system mpaka mnakuwa kama vile yani yule kalipa mahali, yani kama kakununua, yani kanunua haki zako zote.
Ndio. Kama katununua. Swadakta. Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sasa ni nyie wenyewe kushtuka sasa, alafu kuanza kuangalia kwamba okay, huyu mume wangu sawa, okay,
Wanakusonya hapo na umenzio. Wanasema mshikaji
watanisonya, lakini
Huo ndio ukweli.
usituletee za mbele wewe.
huo ndo ukweli. So unaangalia huyu mume wangu sawa, anatoka asubuhi anaenda kazini, mimi natoka asubuhi naenda kazini, narudi saa ngapi?
Ndio.
Narudi muda huu, nafanya nini nyumbani? Nikishafika nawasaidia labda watoto, sawa. Yeye akishafika anafanya nini?
Umenioa nimekuoa.
Sasa hilo sasa ndo tatizo. Unajua kuna kuoa na kuoana.
Lakini sasa tunaambiwa kwamba sisi tunaolewa.
Ndo vitu ambavyo nasema, ndo kitu ambacho nasema mtu anayekuja kukuoa wewe kakuchagua na wewe pia umemchagua.
Tukioana hapo shida tena. Naam. Ndio mmechaguana.
Yaani mmechaguana. Yaani bwana mimi nakupenda na wewe anasema hata mimi nakupenda.
Swadakta.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kama mtu anakupenda afu anasema mimi sikupendi, msingeoana.
Ni kweli.
Kweli.
Au kama mmeoana, nyinyi mmeoana labda kwa sababu labda ya kitu fulani.
Sawa sawa.
Umeona? Unajua kuna vitu wengine watu hawajui, watu wanaomuoa mtu kwa sababu tu ya kufanya tendo la ndoa.
Ni kweli.
Umeona? Yaani anakuwa na ile idea. Bwana mimi sasa nafanyaje? Kila siku naangalia ngoja nimuoe mtoto kwa sababu tu ya tendo la ndoa. So hamna upendo.
Ni kweli.
Kwa unakuta kila siku mtu akija ndani katika hali ya kawaida anakuwa kama shetani, lakini ikishakuja tendo la ndoa anakuwa malaika.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Malaika.
Umenielewa?
Baada ya hapo tena anarudi kwenye ushetani wake.
Sawa sawa.
Baada ya hapo yani akishamaliza tu pale, kwanza anakuangalia kama vile mgonjwa yani ambaye hutaki kuna nini.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo wanawake wenyewe sasa waweze kuliangalia hilo. Na ukiangalia asilimia kubwa yani ukipata haki za wanawake, yani wanawake wengi yani wanaishi kwa kubakwa.
Hey, wanaume wanakwambia Alamadi umekuwa sasa mwanaharakati.
Mimi nawaambia hivyo
Wanaume wenzio wanasema Alamadi sasa umekuwa mwanaharakati.
na nawaambia hivyo ili wajue kabisa wakija pale Mlimani City, wakiingia kwenye nani tamasha langu, wajue kabisa yupo mtu ambaye anawatetea pia.
Ndio. Naam.
Sawa?
Asante.
Lakini nawatetea kwa asilimia, sawa?
Safi.
Kuwe na asilimia at least basi msifanye 50-50, muwe hata na 45 au 40.
Sawa sawa.
Sawa, mnashirikiana. Yani ndo hayo mapenzi, kushirikiana. So baba unafika kwenye nyumba, yani watoto wanakimbia, mama anakimbia, na yeye anakaa pale anaangalia TV mwenyewe.
Zangu. Yaani tafrani.
Sasa siku sasa akili yake ikikaa sawa, ndio anaambia mbona mnakimbia, njooni mwangalie hapa TV.
Na comfortable.
Watoto wanakuja kuangalia TV kwa uoga, kwa nini?
Kwa uoga, kwa uoga.
Kwa hiyo sasa ni wakati wa nyinyi sasa kusimama. Kwa mfano sasa hivi naweza kusema mna nafasi kubwa sana ya kutetea haki zenu, kukaa kwenye level nzuri, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi ni mwanamke na ni wa kwanza, rais wa kwanza So mimi na kila siku naomba Mungu huyu mama asije kuwa wa mwisho.
Tanzania mwanamke.
Waje na wengine.
Waje na wengine sasa.
Sawa sawa.
Rais, yani iwe kitu cha kawaida, usio ule mfumo dume. Umeona? Kwa hiyo msifanye hivyo.
Sasa kuna fikra za baadhi wanaume wanasema kwamba yani kudate na mwanamke wa Kiafrika ni kichomi ambacho kinakuchoma wakati wa baridi, kinakuchoma wakati wa joto.
Joto
Yani kwamba yani wanawake wa huko, yani wazungu hawana mambo mengi. Kwanza utasikia tena wanafanya mpaka yani kulinganisha message umetumiwa na mwanamke wa Kiafrika na message umetumiwa na mwanamke wa kizungu.
na wa kizungu.
Yani utasikia tu huku, "Hello babe, how are you? I love you, I wish you good luck." Hey, anakwambia njoo sasa kwa dada zetu, nakwambia. Anakwambia hey, yani wewe na yani hapo yani mimi huwa najikuta tu nacheka mwenyewe. Yani tunaonekana kama vile wanawake wa Kiafrika yani hatuko humble, yani hatuko romantic, yani ni watu fulani wa kupiga mizinga, yani tulikuwa kama kuna nani aliimba kidem cha mizinga, yani ndio tunaonekana hivyo.
Sisi ni wachunaji.
Yani kule anakwambia, "Hey baby, twende lunch," wenyewe wanakuwekea mfano kwamba eti yule mwanamke wa kizungu kakuwekea pesa.
Analipa bill, analipa bill.
Hey, yani nilipe bill.
Binadamu bwana, binadamu mimi nachoamini wameumbwa kwa mfumo mmoja tu.
Naam.
Sawa eh? Ndio maana kuna ile historia ya Adam na Hawa, lakini wote ni binadamu. Sawa? Kwa hiyo awe mzungu, awe muhindi, awe Mwarabu, awe nani, yaani wewe mwenyewe unavyotengeneza ile familia yako au mahusiano yako ndio unaweza kujenga ule msingi mzuri. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah. Kwa mfano hapa Tanzania kuna wanawake kabisa wanaishi hivyo vizuri na waume zao na kwa happy, kwa furaha na nini na kila kitu. Lakini issue ambayo sasa inasumbua kwa hapa Tanzania, unajua mwanamke ni mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kumvumilia mwanaume, yani kumvumilia mwanaume kwa muda mrefu.
Sana. Sana sana, yeah.
Akasema jamani, huyu kashanifanyia hivi, mimi nipo na msamehe, kanifanyia hivi, mimi nipo na msamehe.
Nasamehe.
Sasa akianza kuyafanya yake sasa ndo sasa
Mwanaume utamwona mwanamke mbaya.
Akukaliki.
ndo kama ile kila wakati unampiga mtu, saa wewe ndo unaongea, mwanamke amekaa kimya tu. Sasa mwanamke akianza kukupiga, kila mtu anaongea,
Kapigwa na mkewe.
kapigwa na mkewe, lakini wewe ukimpiga watu wanaona kawaida tu.
Ndio.
Sawa sawa tu yani.
Kwa hiyo ni kitu cha kukifanyia kazi na inawezekana yani sasa hivi inawezekana kabisa. Mnapata 45 au anapata 50 au mimi napata 50, maana sijitoe hapo. Mimi napata 50, sawa? Tunaenda sawa. Unatengeneza kizazi kijacho. So hawa watoto wadogo nao wanakuwa katika huo mfumo wa furaha. Sio unakutana na mtoto yani akikuona umevaa vizuri, mtoto mdogo tu, umeona, anakuambia wewe nini bana? Unamwambia tatizo nini? Kwa sababu hajawahi kupata kile.
Ni kweli.
Kwa
Anakuona kama unaringa.
Hiyo ni shida, yani umezungumza kitu kimoja kikubwa ambacho nahisi ni mada nyingine. Yani hiyo ni shida kweli kweli.
Ni shida, ni shida.
Hiyo ni shida kweli kweli. Sasa swali, ulishawahi kujutia kuwa na mahusiano na wa huko, yani mahusiano na mwanamke lakini si wa Afrika katika mabara ya Ulaya?
Mwanamke au wanawake? No, mimi unajua mwanamke namweka katika kundi moja. Sijui kwa nini
Yani umtofautishi kama huyu ni wa Afrika, huyu ni wa wapi?
mimi sitofautishi kama huyu mweupe huyu mweusi.
Mweusi.
Yaani nikishampenda mtu awe mweusi awe mweupe, yani kwangu mimi ni sawa. Unajua ukishaanza kuwatofautisha wanawake tayari kunakuwa na madaraja.
Sawa sawa.
Yaani wewe ubaguzi.
Ubaguzi sasa.
Yaani wewe ukishajishika na yule mwanamke awe wa kizungu au wa Mwindi, tayari mnakuwa sasa na power, mnanyanyuka wote. Lakini why wanawatenganisha nyie wanawake? Mwanamke anasema mimi mwanamke wa Kiswahili, yule wa kizungu. Ni kwamba sisi wanaume tunawatenganisha hivyo ili msiungane, kwa sababu mkiungana mnakuwa na power.
Wewe ni mtu wa pili, wewe ni mwanaume wa pili unasema hiyo kauli.
Mnakuwa na power. Sasa kwa mfano mwanamke wa Marekani anasema sisi wanawake, yani anakujumuisha na wewe.
Yes.
Umoja ya
Amna eti sisi wanawake wa Kiafrika.
ama wa Marekani
Oh, sisi wanawake wa Marekani.
Msema tu sisi wanawake.
Sawa sawa.
Utaona jinsi mnavyonyanyuka, mnashikana, mnaenda yani pale.
kufika mbali.
Mnafika mbali. So mimi sioni tofauti yani ya rangi au yani nikishampenda mtu najua huyu mwanamke mzuri, nimempenda na yeye amenipenda, basi tunaenda kama mwanamke.
Tunampenda tu kama mwanamke.
Umenielewa? Kwa sababu nywele sasa hivi nywele zipo, yani zipo Brazil zipo, ukitaka za kinini zipo, rangi zipo, watu wanaweza Kujifanya vyovyote sasa hivi.
Ndio. Hizo rangi ndo usiseme. Sawa sawa.
Kwa hiyo yani hivyo vitu mimi nafikiri yani ni hulka tu za watu, lakini mapenzi yabaki pale pale.
Tumalizie na love sentence.
Ndio. Yeah, love sentence kama hivyo nilivyokuambia, ni sehemu moja ambayo mimi nafikiri ya historia yangu ya maisha kwa mimi, na ni ndoto yangu kubwa sana ilikuwa kufanya tamasha kubwa karibu na sehemu ambayo nimekulia. Umeona? Ile Mlimani City na historia kubwa sana. Mimi pale nilicheza mpira kipindi nipo mdogo, na ilikuwa ni sehemu yetu sisi ya watoto kucheza. Watoto wa chuo kikuu survey tunakutana pale. Na wakati imefungwa ile sehemu tuliandamana wazazi wote. Tulikuwa hatujui kama itakuja kujengwa Mlimani City kwa sababu tulikuwa hatuna tena kiwanja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tukaanza kuchezea chuo kikuu kule. Tukaanza kucheza huko. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo mimi sasa hivi ninapoenda kuimba nasema naenda kuimba nyumbani kabisa yani.
Nyumbani.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo watu waje na tutaimba live na Lady Jaydee. Nafikiri watu wanamfahamu Lady Jaydee jinsi anavyofanya vizuri na mimi wanafahamu jinsi ninavyofanya vizuri. Kwa hiyo tutaimba sana sana sana. Pia viingilio kama hivyo mlivyovitaja, kuna 500,000, kuna
Ndio. Kwa mtu mmoja VVIP, kuna milioni 5 kwa watu 10 VVIP, kuna milioni 3 kwa watu 10 VIP, kuna 300,000 kwa mtu mmoja VIP na kuna 50,000 kawaida kwa mtu mmoja.
kwa watu 10, yeah. Nao 50,000 naweza kusema hivi, jamani, jengo ni moja, sawa eh? Mtu akilipa VVIP, wewe ukilipa 50,000, yani yale macho yanafika sehemu ile ile moja kwenye jukwaa.
Ndio. Kwa usijione mnyonge.
Jengo ni moja, burudani ni moja.
Yani usijione mnyonge yani, umeelewa? Yani unachojiweza jikusanye hapo hapo.
Sawa sawa.
Usitaki eti wale wapo VVIP, hapana. Umeona, hapana kabisa. Kwa karibuni.
Rama Dee, sisi tukushukuru sana na tunakutakia kila la kheri kwa yajayo na hatuna la ziada. Msikilizaji vile vile sisi tukushukuru. Mimi naitwa Yusta Msowoya.
Asha Omar, mpaka.